Penzi la Mfungwa sehemu ya 6. Sitakwisha kujisemea maneno hayo. Aliachia tabasamu bashasha huku akimsindikiza kwa macho Zabuloni, kitendo ambacho kilielekea mwenyekiti kuingiwa na hofu. Akajiuliza maswali mengi ambayo aliyakosa majibu yake, ilhali upande wa pili Zabuloni naye aligeuka kumtazama mzee Baluguza ambaye kwa macho yake ndiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kumuona. Alistuka baada macho yake kugongana na macho ya mzee Baluguza, ila hakujali zaidi, aliendelea na safari yake kama alivyofanya. Mzee Baluguza, huyu ni nani? Ndani ya kichwa chake Zabuloni alijiuliza. Upande wa pili mwenyekiti alimkaribisha nyumbani mzee Baluguza kwa furaha huku akimpa tumaini kwamba ajisikie yupo nyumbani, na Baluguza akakaribia kwa bashasha ya hali ya juu. Baada ya maongezi mawili matatu, mwenyekiti akazipiga hatua kuelekea nyumbani kwa mzee Ngurumo ambaye ndio balozi wa nyumba kumi. Alimkuta akamwambia nia na dhumuni ya ujio huo. Mzee Ngurumo alimuelewa vema tena akamuongeza kwa hatua aliyochukua ya kumleta mzee Baluguza, mganga mashuhuri aliyefahamika kwa huduma yake maridadi isiyokuwa na utapeli. Ama kweli wananchi waliokuchagua hakika hawakukosa. Kiukweli ni tatizo tena sugu. Tusipochukua hatua mapema tutajikuta tukipoteza mpaka familia zetu. Aliongea mzee Ngurumo huku akifunga mlango wa nyumba yake. Mwenyekiti alikaa kimya kidogo kisha akajibu, ni kweli, si unajua tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Kabisa ndugu mwenyekiti, basi ima tuende tukazungumze naye tujue ili tatizo atalikomesha vipi, aliongeza kusema mwenyekiti. Wakati huo tayari wameshatoka nyumbani hapo kwa mzee Ngurumo na sasa walionekana kuanza safari kurudi nyumbani kwa mwenyekiti. Ila kabla hawajafika, Ngurumo akatoa wazo akasema, unaonaje tukamuone na mzee Fungafunga? Maana hili suala kama linamhusu na yeye. Sawa, hakuna shida, tuende, ingawa sidhani kama atakuwa karudi kutoka shamba. Nasikia ngedere wanasumbua sana shambani. Wame unamsumbua sana, alijibu mwenyekiti. Lo, ni kweli, lakini tutajaribu. Sawa, tuende. Mwenyekiti na mzee Ngurumo walielekea kwa mzee Fungafunga. Bahati nzuri walimkuta akiwa tayari ametoka shamba. Alionekana kuchoka sana. Hodi, hodi, bwana Fungafunga, Ngurumo alisema. Amka, karibu bwana, karibu sana. Mama Tina, leta vigoda haraka, alijibu mzee Fungafunga kwa tabasamu bashasha, na punde si punde Mama Tina alileta vigoda. Mzee Ngurumo na mwenyekiti wakaanza kuketi kisha soga zikaendelea. Naam, mzee mwenzangu, pole sana, nasikia ngedere wanamsumbua sana huko, aliongea mzee Ngurumo. Wakati mzee Fungafunga akajitayarisha kumjibu Ngurumo, upande wa pili kijana Zabuloni alionekana kasimama kando kando ya nyumba. Alitazama kulia na kushoto, hakuona mtu. Giza tayari lilikuwa limeanza kutanda, kwa maana hiyo kijiji kilianza kupoa zaidi. Zilisikika kelele za vijana wa kijiji kijiweni wakibishana mambo mbalimbali. Gumzo ilikuwa ni ujio wa mzee Baluguza kijijini hapo. Wapo waliongeza kwamba mzee huyo si chochote si lolote, lakini pia wapo walimnadi ya kwamba huyo mzee ni moto wa kuotea mbali. Hivyo hali hiyo ndiyo iliyoweza kuleta ubishi katika kijiji hicho, eneo la kijiweni. Kelele zilipaza kila kona, hakuna aliyegusia masuala ya siasa abadani, bali wote waliongelea ujio wa Baluguza. Lakini pindi mada hiyo ikiwa imepamba moto, mara ghafla ulionekana mwanga mkali angani ulioambatana na moshi. Kwa maana hiyo tayari nyumba ya mtu ilikuwa inateketea kwa moto mapema tu saa 1 usiku. Taharuki ilizuka, soka la kumunadi mzee Baluguza upesi zilikati ima wakakimbia kuelekea kule kunakofuka moshi na moto. Pindi vijana hao waliokuwa wakielekea huko, upande wa pili nyumbani kwa mwenyekiti walionekana mzee Ngurumo, mzee Fungafunga pamoja na mwenyekiti wa kijiji, bila kusahau mzee Baluguza. Nao walikuwa wakijadili namna gani ya malipo yatakavyofanyika pindi mzee Baluguza atakapokamilisha kazi iliyomleta. Ila makubaliano hayo yaliingia dosari baada Mama Tina kupaza sauti ya mayowe alipoona moshi mkali ulioambatana na kivukwe cha moto. Unaona sasa. Mapema tu leo, alisema mzee Ngurumo huku akinyoosha kidole kule ilipokuwa nyumba inateketea. Nadhani hapo mzee mwenzangu utakuwa umeamini kuwa hata zile nyumba za awali sio mimi niliyezichoma moto.
Alibakia mzee Fungafunga akijitetea mbele ya mwenyekiti ambaye hapo awali baada kuchoma nyumba tano, mwenyekiti alimuhisi yeye kwamba ndiyo muhusika, kwani aliwahi kutoa sikio na mzee huyo kuwa yeye ndiyo aliyechoma nyumba ya mzee na baba yake Zabuloni. Kwa hiyo mwenyekiti akawa hana imani na mzee Fungafunga, lakini siku hiyo alimuamini baada kuona nyumba ikiteketea kwa moto. Wazee hao walizipiga hatua kuelekea kwenye ajali hiyo. Walipofika waliwakuta vijana wakishughulika kuuzima moto, lakini hawakuweza kufanikiwa. Nyumba iliungua yote huku ndani akiwemo mzee Kandili mchongaji nguli wa mipini kijijini hapo. Mzee ambaye aliishi yeye peke yake, hakuwa na familia. Kwa mara nyingine tena yanatokea majonzi kijiji hapo. Kila mwanakijiji roho juu, ili hali huzuni nayo ikitawala mioyoni mwao. Walihofia usalama katika kijiji chao, lakini wakati wanakijiji hao wakiwa katika hali hiyo, mara ghafla mzee Baluguza akamuita kando mwenyekiti, kisha akasema, hivi yule kijana tuliyebishana muda ule yupo hapa? Mwenyekiti hakujibu upesi, alikaa kimya huku akijaribu kumkumbuka. Akamkumbuka na ndipo alipotazama upande ule waliosimama vijana wengi, akamuita mmoja wao, naye alitii wito wa mwenyekiti. Zabuloni yupo hapa? Kijana huyo aliyetii wito wa mwenyekiti aliulizwa. Hapana, alijibu kijana huyo. Jibu hilo alilisikia na mzee Baluguza. Akalizika nalo, akatikisa kichwa, halafu akamuuliza tena mwenyekiti, unapajua anapoishi? Lakini kabla mwenyekiti hajamujibu Baluguza, ghafla ilionekana mwanga mkali angani na moshi mwingi. Kiashiria hicho kilimaanisha kuwa tayari kuna nyumba nyingine inateketea. Mwenyekiti aligeuka akatazama kule, akaona mwanga ule unatokea mahali ilipo nyumba yake. La haula, nyumba yangu! Alitaharuki mwenyekiti huku akiweka mikono kichwani, alijua fika nyumba yake inateketea. Haraka sana vijana wa kijiji wakajigawa makundi mawili. Kundi moja liliendelea kuuzima moto kwenye nyumba hiyo inayoteketea, na kundi lingine lilielekea kule inapoungua nyumba nyingine ambayo mwenyekiti aliamini kuwa ni nyumba yake. Mzee Baluguza aliposikia maneno ya mwenyeji wake ambaye ni mwenyekiti, haraka sana akapotea eneo hilo, akairukia nyumbani kwa mwenyekiti. Alikuta nyumba ya mwenyekiti iko salama, ila nyumba ya jirani yake ndiyo iliyoonekana ikiteketea. Mzee Baluguza akastaajabu kumuona mchomaji akiendelea kufyatua njiti. Mtu huyo hakuwa mwingine ni Zabuloni ambaye baada kuchoma nyumba hiyo aliamua kujibadilisha umbile lake, akachukua umbile la mzee Ngurumo. Hivyo alipokuwa katika umbile hilo la mzee aliendelea kufyatua njiti kuchochea moto, wakati mzee Baluguza akimtazama mara mbili mbili. Mwishowe akakumbuka mtu huyo kamuacha kule alikotoka. Aliingiwa na hofu, akaona ni mchezo mchafu anachezewa. Aliguna kisha akajisemea, nimekupata, ila siku zako zinahesabika, nitakukomesha. Maneno hayo mzee Baluguza alijisemea ndani ya moyo wake huku Zabuloni naye akiwa na umbile la mzee Ngurumo alionekana kuishia zake kwenye giza totoro, akiacha nyumba ikiteketea vile vile, akimuacha mzee Baluguza akiishia kumsindikiza kwa macho tu, wakati huo akifahamu fika kijana huyo ana uwezo wa ajabu sana. Na pindi Zabuloni alipokuwa njiani akitembea kwa kujiamini katika umbile la mzee Ngurumo, mbele yake walionekana wazee wawili wakitembea kuelekea kule anakotokea yeye. Wazee hao ni mwenyekiti wa kijiji sambamba na mzee Ngurumo mwenyewe. Itakuwaje hapo? Tukutane sehemu ijayo. Je, Baluguza atauweza moto wa Zabuloni?